Kwa hiyo nilianzisha program ya kwenda baharini kufanya mazoezi saa 12 kamili. Naenda kufanya mazoezi, nishamaliza na sali, narudi naendelea na program zangu. Nimefanya kama kwa miezi, nilianza kama 2020 mwanzoni mwa mwaka hivi, mwezi wa kwanza. Sasa Disemba ile 2020 sasa nimetoka zangu beach, nishafanya mazoezi. Sipokeagi simu ninapokuwa beach. Siku ile kuna mtu toka nipigia simu mara nyingi sana. Sikuipokea, nimekuja kuipokelea maeneo ya St Thomas pale. Kwa wale wanaojua njia ya Rainbow, maeneo ya St Thomas pale. Kama unakuja huku Top Garage. Nikasema ngoja nipokee simu. Nikapigiwa, nikamwambia bwana kuna training, kuna kikao muda fulani, mwambie na fulani. Sasa kwenye kusearch ile jina sasa nimwambie nimpigie fulani sasa. Boda boda akaja kwa simu.
Akaondoka na simu.
Akaondoka na simu.
Uh-oh.
Pigwa kama na butwa kidogo kwa sababu nawaza vitu ambavyo viko kwenye simu, sio simu, vitu ambavyo viko kwenye simu. Sasa mida kama saa 4 ikabidi niende Tigo. Enda kule New Line, ndio siku ambayo nilikutana na huyo hapo.
Ndio nilikuta katika hiyo ofisi hiyo kwenda kule New Line.
Yes.
Kwa mara ya kwanza ndo namuona.
Kwanza nilipomwona nilijua ni Mchaga kwa sababu alivyokaa kaa. Kwa hiyo najua kama Mchaga lakini ya Mungu mengi.
Ulikuwa umeplan hivyo Kwamba utakuja kuwa Mchaga ama baada ya kumuona ndo ukadhani kwamba
Kufanya nini? Ilikuwa just a wish, nilikuwa najua kwamba nitaoa Mchagani kwa sababu most of my friends walikuwa ni Wachaga kwa Mungu naye maandalio ya moyo ni ya mwanadamu lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana.
Kwa hiyo ulipomuona ukajua sasa hapa.
Nikajua ni Mchaga huyu.
Na ndo
kabisa. Hata message ya kwanza ni mwenzako ile Mchaga,
ndo message ya kwanza. Hebu Oscar tu, hapo hapo tuendelee. Umefika umemuona, eh?
Nilipomwona nikamwambia nimeibiwa simu taka kule New Line. Akanipa process, nikaenda polisi, nikarudi, akaniambia kuna simu hapo unaweza kuzinunua. Simu za Tecno, nikamwambia situmia Tecno, mimi natumia Samsung. Kwa
Ni kweli ulikuwa utumia ama siku tu uliamua kumzingua?
Situmia Tecno, natumia Samsung. Yeah, kwa hiyo nikamwambia ukileta Samsung nitakuja kununua. Kwa hiyo siku ya kwanza nikaondoka. Line ya Tigo ilikuwa ina hela, kwa niliblock, kwa walishindwa kuiactivate siku ile. Ikabidi nirudi tarehe 17. Tarehe 17
ambayo ilikuwa ni kama siku ngapi kutoka siku umekwenda na hiyo?
Yaani nimeibiwa simu leo, nikarenew line ya Voda, line ya Tigo ikawa bado. Nikaenda tarehe 10 na kesho yake kuangalia kama simu imeshafanya nini, ile line yangu ya Tigo imesha activate, sababu ukiblock lazima inachukua masaa 48, 24. Kwa hiyo nikaenda kesho yake nikakuta haijawa activated bado. Sasa kuna mfanyakazi mwenzake akamwambiaje, chukua namba ya bro. Line ikiwa tayari utampigia simu.
Wakati huo wewe haukuwa na wazo hilo kwamba nichukue namba yake niwasiliane naye?
Nilikuwa sina wazo. Nilikuwa sina hiyo confidence ya kuomba namba ya simu, nikawa tu maisha mengine yafanye nini?
Oscar, hebu tuambie ukweli, wakati huo umemuona hapa ndani hapa palikuwa hapa zungumzi chochote?
Yaendelee. Lakini nilivyomwona mara ya kwanza nikasema this is my type. Yaani this is the woman I want.